Huku tunatumia nani, tuna feed katika attribute table ambayo ni hii hapa.
Ndio.
Tuna add, tunakuwa tuna add nani field ambayo tunaipa name hapa, labda ni voters, ambayo hii tunaipa ni kama ni short integers au long integers, ambayo inakuwa fed up. Kwa the data zikiwa zinakuja zinaingizwa hapa, zikishaingia hapa unaipa field nyingine ambayo una add another field hapa, add another field unaita output.
Ndio. Yeah.
Hii ni kwa GIS.
Yeah. Capacity ya kupokea GIS per second. How many forms or data or lines unaweza ukazipata per second or per minute?
It depend na data zinavyokuwa uploaded, kwa sababu ukiupload zenyewe zinaingia direct to the system ya GIS. Kwa hiyo unachofanya ni recommendation tu ya nini unataka,
Yeah. And what about trafficking? Maybe 10 millions once or 100, whatever, zikiwa zinakuja kwa wakati mmoja, haina tatizo.
haina tatizo hii. Kishapata zile zikiwa katika saved as command limited, Excel command limited, and then unaziallow ziende katika sehemu unayoitaka.
Yeah.
Kwa hiyo when I select this, alafu niki upload nikisema na add data fulani nahitaji.
So yeah. Yeah.
So example, labda hapa I have this registration centers, nahitaji kwamba kuona kwamba how they display it.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo when I add it, the thing can display here, everything is here, ni vituo vinakuwa displayed.
Hivi ni vituo sasa. So how can you know kila scanner hii ni ya Kawe, hii ni ya Mchinjidi, hii ni ya Kantaramba? How can you know? And the all data are coming once at a second.
No, here we are collect the data according to the constitutional.
Ah, okay.
According to the constitutional, the data when it come, and then we upload it according to the constitutional.
Okay.
Yeah, kwa sababu tunazichukua hizo data zote tunaziweka katika constitutional moja, tunazungumzia jimbo moja kama zilivyo hapa, kwamba tutazifeed hapa, ambazo itakuwa mfumo una display kwamba nini kinachotaka.
Kiswahili. Ndio. Ndio.
Kwa mfano hapa tuna slide format ya haya matokeo yanavyokuwa, kwamba ikiwa mwenyekiti anataja matokeo, sisi nani GIS tunafanya tuna display kwa kutumia huu mfumo wetu.
Ndio.
Kwa hiyo akitaja jimbo fulani, kwa mfano tumesema hii ni jimbo la Arusha nani Arumeru Magharibi, atasema kwamba ni jimbo la Arusha Arumeru Magharibi according to yeye system yake itakuwa labda, kwa mfano sisi tumesema kwamba wapiga kura waliojiandikisha inakuwa displayed pale kwamba idadi ya kura halisi zilizopigwa pale na idadi ya kura halisi. Tukija hapo tukiendelea, tunakuja kwamba kuangalia jina la chama, percentage alizopata na kura zilizopata. Kwa tunachoendelea kufeed kwamba kila chama kimepata kiasi gani cha kura. Kwa hiyo kwa mfano hapa ACT tunajaza amount yake kwamba akapata waliopigwa ni kura ni ngapi, idadi percentage ya kura ni ngapi, kwa kulingana na vyama vyote vitakavyokuwa vimeshiriki katika uchaguzi, na tuna vyama 8 vilivyoshiriki katika uchaguzi wa urais.
Okay.
Yeah.
Mtu akikuuliza kuhusu bao la mkono kwamba can't you tamper with the material which is coming, unaweza ukafanya morphology yoyote ya material yanayoingia?
Hapana, huwezi kufanya kwa sababu data zinazotoka site ndio zinazokuwa feed katika system na ndizo zinazokuja kwenye system. Hakuna data yoyote inaweza kuondolewa au kuongeza katika.